Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mdude Nyagali huyu ni kada kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Mdude Nyagali ameamua kuandika waraka mrefu kweli kweli katika mtandao wa Twitter, ambapo waraka huo aliupa jina au aliupa kichwa kinachofahamika kama ajenda chini ya kapeti. Kwenye huu waraka ametoa vitu vingi sana vizito. Nataka nikusomee kile ambacho ameandika Mdude Nyagali, na nukuu: ajenda chini ya kapeti. Wengi kama mna kumbukumbu, baada ya Samia Suluhu kuapishwa kufuatia kifo cha mwenda zake, alikuwa ni mtu anayetaka kufuata njia za JK, lakini alibadilika ghafla baada ya kongamano la kudai katiba mpya lililoandaliwa na baraza la vijana wa Chadema, yani Bavicha. Kongamano hilo lilifanyika Juni 1 mwaka 2021, ikiwa ni siku moja baada ya mimi kutoka gerezani. Mimi ni mmoja wa walioalikwa katika kongamano hilo. Baada ya kongamano hilo lililofanyika Tabata Barakuda, watu wa mwenda zake wakamtia hofu Samia Suluhu kwamba umeona sasa hao Chadema walivyo kusema katika kongamano lao. Wakaendelea kumtia hofu kwamba hawa na Chadema usipowadhibiti kama alivyofanya mtangulizi wako watakuangusha madarakani, huku wakitumia baadhi ya hotuba katika kongamano hilo kama rejea. Samia Suluhu akajaa upepo. Wiki inayofuata akamlamba Mwamba na viongozi wengine. Baadaye viongozi wengine wakaachiwa, halafu Mwamba akapewa kesi ya ugaidi. Ukweli ni kwamba kesi ile ikaharibu zaidi image ya nchi na serikali ya Samia Suluhu katika anga za kimataifa. Wakati huo hali ya uchumi iko mbaya in Kenya Swahili. Samia Suluhu anataka asali za wazungu, yaani pesa, lakini wazungu wakakata mirija ya asali, ikabidi achutame kwa kumtoa Mwamba gerezani na kuruhusu mikutano ya hadhara. Wazungu wakarudisha mirija ya asali. Sasa akaona njia pekee ni kula na kipofu. Akaanza kutumia pesa akuviteka vyama vya upinzani ili visimharibie mirija ya asali yake kwa wazungu. Samia Suluhu akafanya vikao na baadhi ya viongozi wa upinzani kwenye vyama vyenye nguvu, akitaka watulie kwanza na wasifanye reform zozote, yani katiba mpya na tume huru ya uchaguzi mpaka uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 upite. Akawaahidi kwamba baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2025 kupita atawapa madai yao ya katiba mpya na tume huru. Akaendelea kutoa ahadi kwamba maeneo yote ambayo upinzani una nguvu hatatumia nguvu ya kupora ushindi wa vyama vya upinzani. Ahadi kubwa kuliko zote aliwaahidi kuunda serikali ya mseto na upinzani. Kulianza kuibuka fununu za ahadi hiyo za Samia Suluhu. Baadhi ya viongozi wa upinzani wakaanza kupinga kwamba ahadi hizo ni utapeli. Walianza kufuatwa viongozi wa upinzani waliopinga na kupigwa mpunga wa kufa. Mpunga wa kufa mtu, pesa ikatembea, halafu likafuatwa kubwa la majambazi kutoka kule kijiji cha Mahambe Singida ndani ndani huko linaloitwa Tundu Antipas Lissu. Kubwa la majambazi lilikataa pesa za kunyamazishwa wakati liko te na gari inatumia Prado ya kukodi kabla hajachukua gari yake ya matundu ya risasi. Basi ukafanyika mafia wa dola kuhakikisha kwamba majambazi yani Tundu Antipas Lissu na wenzake wanapigwa chini kwenye nafasi zote watakazogombea kwenye chama. Huku msajili akapigwa marufuku asajili chama kipya. Waliamini Tundu Antipas Lissu akipigwa chini ataanzisha chama chake, baadaye vyama vingine vya upinzani vikawa under control na msajili wa vyama, ili ikitokea Tundu Antipas Lissu anataka kuingia chama chochote wamdhibiti. Kwa hiyo Ile kauli iliyokuwa inatolewa kwamba hakuna kuhama chama ilikuwa sio kauli ya bahati mbaya. Dola walikuwa na uhakika Tundu Antipas Lissu anashindwa, ndio maana waliamua kuwekeza sana nje kudhibiti vyama na ofisi ya msajili ili Tundu Antipas Lissu ashindwe kwa kwenda kwenye korido za Ikulu. Walitumia kauli ya lazima tumfanye Tundu Antipas Lissu awe jobless. Mambo yakaenda tofauti. Tundu Antipas Lissu akawa na jobu badala ya kuwa jobless. Yale madai ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ambayo Samia Suluhu aliwaomba viongozi wa upinzani watulie mpaka uchaguzi wa mkuu mwaka 2025 upite kwanza. Tundu Antipas Lissu ndio akaanza nayo kabla ya uchaguzi mkuu. No reform no election ikapokelewa kwa kishindo katika mikutano ya hadhara Tundu Antipas Lissu, huku viongozi au wa vyama vingine serious vikimuunga mkono. Baadhi ya viongozi wa upinzani wamejiuliza kama Samia Suluhu anaweza kuiba uchaguzi wa kitongoji, vipi ubunge na udiwani? Haya mambo yamemvuruga sana Samia Suluhu. Moja haikai wala mbili haikai, nchi iko kwenye giza nene. Anaona sasa upinzani wako serious, wanataka reform. Tundu Antipas Lissu ndio yuko pale akiongoza jahazi. Ukweli ni kwamba Samia Suluhu akitaka kutumia nguvu kujipitisha kwenye uchaguzi atadhibitiwa na mwisho wake unaweza kuwa mbaya na akaingia gerezani au akakimbia nchi. Ameandika hayo Mdude Nyagali. Hii ni nukuu ya maneno ya Mdude Nyagali, lakini ameweza kuzungumza mambo mengi sana kwenye hii au kwenye huu waraka wake. Cha kwanza kabisa amezungumzia kuhusu kongamano ambalo chama cha Chadema likiweza kufanya chini ya baraza la vijana Chadema ambalo lilifanyika Juni 21 mwaka 2022, lakini pia akaelezea kuhusu kukamatwa kwa Freeman Mbowe na wenzake, lakini pia akazungumzia kuhusu kupewa hongo kwa Freeman, kwa Tundu Antipas Lissu na kuzikataa, lakini akazungumzia namna Tundu Antipas Lissu alivyojipanga na sera yake ya no reform no election. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika sehemu ya kuandika maoni. Wa kwanza namuona anaitwa Profesa Muhitira anasema, Mdude, nimekuwa nikifuatilia katika maandiko yako mengi sana. Nilichobaini ni kwamba unajua ukweli wa mipango yote ya siri inayopangwa sirini na waovu, kwa kuwa watu wengi hawana ufahamu, wanakubeza ila kiukweli unasema ukweli katika hili. Ukiona unakubaliana na wanaozungumza, ukiona unakubaliana na wanazuoni usihofu. Lakini accountability anasema Chadema hawapaswi kudiliki kumshusha mkono hata mara moja, mkono uende juu zaidi. Hiki mnachokiona ni matokeo ya maamuzi mlioamua kuyasimamia. Simamieni hapo ajenda no reform no election iendelee kama ilivyo. Yeyote atakayejaribu kugusa njia afagieni matokeo chanya uhakika. Lakini Dr. Engineer anasema hapa kuna sintofahamu moja. Walianzisha no reform no election ni kamati kuu ya Chadema chini ya kitu cha Freeman Mbowe. Lakini mbili, hivi unafikiri Samia Suluhu angetaka kutumia nguvu ya pesa na dola angeshindwa kupata wajumbe 40 kumfanya Freeman Mbowe akushinda? Nadhani yaliyosemwa mengi yamekaa kipropaganda. Anaitwa Richard anasema hii ni 100% waliomwokota Tundu Antipas Lissu ni wajumbe, waliomwokoa Tundu Antipas Lissu ni wajumbe waliosaliti mwamba. Alikuwa kisha kashamaliza game kabla ya uchaguzi, ndio maana alijiamini sana, maana pesa nyingi alitumia toka CCM kumengua Tundu Antipas Lissu na wote wengine wenye msimamo mkali. Chaguzi za Chadema zinasimamiwa na CCM. Lakini Kiza anasema hiyo ya mwisho kuwa jela au kukimbia nchi kwa Tanzania hii ya machawa na kataa. Lakini Rugu Kwetu anasema hakika umeandika andiko safi. Lakini Papa G anasema bado unaendelea na kampeni wakati uchaguzi ulishaisha. Ni muda wa kutekeleza ahadi na kuchukua hatua, sio muda wa makala za kusisimua cha CCM. Hawaogopi chochote. Hiyo Tundu Antipas Lissu walitaka kumuua Mbowe, akasimama kidete na hajafanywa chochote. Lakini Mansa Moses anasema kwa nini Lissu awe kubwa la majambazi na sio Sterling mkuu? Lakini Edward Kahembe anasema Mdude unajua hadi unakera, yani unasema hali halisi. Lakini Freedom anasema kaka, nadhani nilishangaa kupata maua yako yote kwenye activist kwa Tanzania ni namba 1 na Tundu Antipas Lissu anafuata, maana namba 1 inapata kutokana na kupambana nao live kwa ground pasipo unafiki. Hata na hao wanaotumwa kuumiza lazima nafsi zao zinawasuta. Lakini Mwebrania anasema sumu ya nyigu 7 7 mara 70. Lakini Frankie anasema lo, Mdude unachambua, mchambuzi mzuri, unasoma na watu wengi sana, unasoma na watu wengi sana. Lakini no reform no election anasema 7 mara 70 sumu ya nyigu. Lakini Moko anasema mwanaume, lakini asiyejulikana anasema haya ni ya ukweli sana, mtakuja kuyaamini siku yake. Kama mtu anafuatilia kila kinachoendelea chini, utaelewa. Hata Lissu alisema mwamba alibadilika sana baada ya kutoka gerezani. Ilikuwa na mkakati wa kisomi sana ili ushindi wa Lissu ilikuwa ni bahati sana. Kukosa hii ingeisha. Lakini asiyejulikana akaendelea zaidi akasema logic kwa kuna tunaofuatilia mambo, hii ndiyo ukweli wenyewe, ila uliangushwa kwa ufundi mkuu sana. Hii no reform no election ilikuwa ichukuliwe kilaini, lakini sasa imekuwa tofauti. Lakini Meridian Bet anasema ametukana, siwezi kusoma. Lakini Oscar anasema Nyigu. Vena mtumishi anasema nakuelewa sana Nyigu. Lakini Anyimike anasema naona mnavyotapatapa. Lakini Steven Biswalo anasema hii ni rubbish tupu, hakuna mtu wa mwenda zake anaweza kumshauri mama. Wewe ongea yanayokuhusu, mwenda zake akaisha enda zake, we don't need history, pambaneni na uhalisia. Lakini Joe anasema nimesoma, nimefika sehemu nimeona yanayoendelea ni ushuzi, propaganda. Lakini Frank anasema mwanetu umenyosha sana, umesoma, nimesoma sitamani hata stori iishe. Tundu Antipas Lissu tunaye mpaka 2030. Lakini Chaza anasema safi Samia tushamjua ni nani nani. Sasa tunasema no reform no election. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika chapisho la Mdude Nyagali katika mtandao wa Twitter, ambapo alisema aliipa title waraka huo kama ajenda chini ya kapeti. Jina langu ni Dio wa KOA TV. Asante kuwa pamoja nami katika ulimwengu wa siasa. Tukutane wakati ujao. Bye bye, chao, kwa heri.